Mawakili wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita wamepinga mahakama kupokea vielelezo ambavyo ni fomu namba 28 na 29, hati pamoja na flash disk GB 32 vilivyotolewa na shahidi wa nane upande wa jamhuri Johnson Kisaka ambaye ni ofisa wa maabara ya uchunguzi wa kielektroniki kutoka TAKUKURU. Flash hiyo ni ile iliyoelezwa kuwa ina video za matukio Januari 22 mwaka 2021 ambayo ilirekodiwa na CCTV kamera za benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo jijini Arusha majira ya saa 10 jioni na dakika 9 hadi saa 11 na dakika 5. Mawakili wa utetezi wakiongozwa na wakili Moses Mauna walitoa pingamizi hilo mahakamani hapo baada ya shahidi huyo Johnson Kisaka kuiomba mahakama mbele ya hakimu mkazi Dr. Patricia Kisinda kupokea fomu namba 28, 29, hati pamoja na flash aina ya SanDisk GB 32 zilizotumika katika uchunguzi kama vielelezo katika ushahidi wake. Hatua hiyo ilifuata baada ya shahidi huyo kuonyeshwa ripoti ya uchunguzi mahakamani hapo kwa njia ya mfumo wa kielektroniki kupitia projekta, huku ripoti hiyo ya uchunguzi ikionyeshwa ukurasa wa kwanza pekee. Miongoni mwa sababu zilizoainishwa na mawakili hao wa upande wa utetezi mahakamani hapo kuwa ni kwa nini video zilizopo ndani ya flash hiyo hazikuchezwa, ili kama wakiweka pingamizi wajue wanaweka pingamizi juu ya jambo gani. Wakinukuu baadhi ya vifungu vya kisheria, mawakili hao wakahoji ni kwa nini vifaa ikiwemo kamera pamoja na mifumo iliyotumika kurekodia na kutunzia video hizo hawakuleta mahakamani hapo. Hivyo wakaiomba mahakama ya hakimu mkazi Arusha ikatae kupokea vielelezo hivyo. Jopo la mawakili wa jamhuri likiongozwa na mawakili Ofmed Mtenga na Felix Kotukia ukajibu hoja hizo na kuiomba mahakama kutupilia mbali hoja zilizotolewa na mawakili wa upande wa utetezi kwa kuwa hazina mashiko, kwani kisheria shahidi kabla hajatoa kielelezo anatakiwa kukielezea na anakitambuaje. Aidha, kuhusu hoja ya video ambayo ipo ndani ya flashi hiyo ambayo shahidi hajaielezea ikoje, mawakili wa jamhuri wakitumia vifungu vya kisheria wakasema video hiyo haiwezi kuchezwa kwa wakati huu kwa kuwa watakuwa hawajafuata utaratibu wa kisheria kabla ya kielelezo hicho hakijapokelewa, kwani bado hawajafika kwenye hatua hiyo. Mvutano huo wa kisheria ukadumu kwa muda na ndipo hakimu anayesikiliza shauri hilo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha Dr. Patricia Kisinda akairisha kesi hiyo hadi siku ya Jumatatu Novemba mosi mwaka 2021 kwa ajili ya uamuzi wa pingamizi hilo. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 27 ina mashtaka matano, Lengai Ole Sabaya akimkabili matatu peke yake huku mawili yakimkabili na wenzake sita. Washtakiwa wengine ni Enoch Mkeni, Watson Mahomange, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya, ambapo inadaiwa mnamo Januari 22 mwaka huu eneo la Kwa Mrombo jijini Arusha wajipatia kitita cha fedha cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso ili wasitoe taarifa ya ukwepaji kodi waliomtuhumu nayo ya kuingiza bidhaa nchini bila kulipa ushuru pamoja na kutotoa risiti za EFD. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News, Arusha.